Yo, what's good, what's going on everybody? Hii hapa ni Zamo TV, yani tupo kwenye Double M, yani mada mtaani ya Zamo Media. Leo ni mara ya kwanza ndipo tunaanza kabisa, tunafungua na tupo na mada kuntu bwana. Leo uko na mimi BINB04 ndani ya TV yetu. Nikukumbushe hapo kusubscribe, kulike na comment katika hii hapa video. Mada ni nyingi sana, lakini ya leo mimi nahisi utaifurahia kwa sababu ni ya moto kinoma noma. Tunaposema ukweli ni hali fulani hivi ya kusema kile ambacho kweli kimetokea, lakini uongo ni kuficha ficha. Wengi wanaficha ficha, wengi wanasema ukweli. Sasa tunataka tuwasikie wana mitaa wenyewe wanaongeleaje. Nikukumbushe tu tupo na wadhamini wetu wa Trust Go Bro T-shirts ambao wanapatikana pale Instagram kwa jina hilo hilo Trust Go Bro T-shirt. Pia Jambo ambao wanazidi kuteka mjini. Products zao ni kama vile maji, chocolate, juisi mbalimbali, au sio? Fika pia kwenye akaunti yao, bidhaa zao zinapatikana katika maduka yote, hususan kanda ya Ziwa. Pia bidhaa zao zinapatikana sana. Sasa tuingie mtaani kwetu tukaangalie yale ambayo wanazungumzia wana mitaa kuhusu ukweli ama uongo. Behind the camera yupo director Lino. Yes we go. Bwana, tumekutana na moja kati ya wanamitaa, sasa naenda kumuuliza kati ya ukweli na uongo kipi kinauma. Bwana, mambo vipi?
Shwari.
Majina yako ni nani?
Mi naitwa Joseph.
Okay, Joseph, unaonekana upo na vibe sana.
Ndio.
Nataka nikudondoshee mada hapa hivi kwamba ukweli na uongo kipi kinauma?
Kidogo. Yaani ukweli na uongo navyoona mimi, kitu kinachouma ni ukweli, kwa sababu uongo ukiuficha kidogo si ule ukubwa, lakini nakuwa kama kuna kama nanilii, yaani kumweleza mtu ukweli ina maana tayari tu na umemkosea, lakini unaweza akakuchukia na yeye. Kwa hiyo lazima ufiche kile kitu ili kusudi muwe sambamba.
Sasa kwa upande wako wewe, je, ushawahi kusema ukweli kwa mazingira ya kuficha ikusudi usaidie kitu, au ushawahi kusema ukweli kwa uongo I mean, kwa mazingira ya kuficha pia ili kusudi usaidie kitu?
Ina maana kwa kuongea ukweli naona ni kama upendo na imani, lakini kama ikitokea wakati unafanya kwamba imetokea makosa, lazima uongee ukweli. Lakini kama kuna vitu vingine ambavyo viko tofauti, inakuwa nini, sio bora zaidi. Lazima ufanyeje, ufiche yale matendo. Lakini kama ule ukweli ukaona hapa kuna makosa, lazima ufanyeje, uongee ukweli ili kusudi mambo afanyeje, yaeleweke.
Finally tuambie wewe una support nini, ukweli au uongo?
Mimi sapoti yangu ni ukweli, kwa sababu sifa yangu mimi namwamini Mungu, maana Mungu alisema ni ukweli, ila kuna vibani vile ndo vya kuficha, ila naongea ukweli.
Okay, Bwana Joseph ametuambia kwamba ana support ukweli na yeye ni mtu wa Mungu, so hawezi kuficha. Kwa hiyo unawaambiaje watu waongo? Hebu wachane live hapo.
Watu wa uongo katika yale matatizo wajaribu tu kujitahidi, kama kuna kitu maana familia inaficha, wewe na mke wako hauwezi ukatoa siri ya ndani, lakini kuna siri zingine za kutoa. Kwa hiyo pale inahitajika kutoa tu huo ukweli, lakini siri ya ndani hauwezi ukafanyeje? Ndo mfano hivyo.
Bwana umetisha kinoma noma, ni gate 5. Tuendelee kutafuta watu, au sio? Let's go. Tupo na mwingine hapa hivi mwanakitaa, au sio? Swali letu ni lile lile, ukweli na uongo, kipi kinauma? Kwanza shikamoo.
Marahaba, hujambo.
Safi tu, mimi niko poa kabisa. Sasa mzee wangu hapa na mada moja. Ukweli na uongo, kipi kinauma kwa mtazamo wako?
Ukweli na uongo, kinachouma labda ni uongo.
Kwa nini unasema kwamba uongo unauma?
Uongo unauma kwa sababu moja, labda unategemea labda tuna mtu labda ulikuwa na naye labda masuala fulani anakuja kukueleza mambo ya uongo. Kwa hiyo lazima ukishakuja kujua kwamba huu ni uongo, lazima uumie.
Ushawahi ku experience kitu chochote ambacho ni cha uongo ukaona labda kwa mwenzako au kwako mwenyewe kinachoumiza?
Sasa labda kwa mwenzangu, kwa sababu labda mi labda kinaweza kikawa labda cha uongo labda ambao kinaweza kikawa labda kitu ambacho ni cha kawaida tu, ambao sio hata kwamba hata kama kinidanganya sio kwamba labda kitu ambacho labda cha kuumia sana.
Tuelezee.
Kwa sababu najua tu ambao labda ni swala la kawaida.
Kuna watu ambao wanasema kwamba uongo ni mbaya na ukweli ni mzuri, yaani wanasapoti ukweli na kusema kwamba uongo ni mbaya. Na kuna wengine wanasapoti kwamba uongo ni mzuri lakini ukweli ni mbaya. Sasa wewe unawaambiaje watu ambao wanasema kwamba kusema ukweli ni vibaya?
Hamna kitu kama hicho. Ukweli utabakia tu kwamba ni ukweli, ni ukweli ni ukweli. Na uongo ni ubaya.
Uongo ni
Uongo ni vibaya. Ni neno ambalo ni neno ambalo labda sijui naweza nikaelezaje tu.
Lakini usapoti uongo.
Siwezi nikasupport uongo wala siku moja.
Huyu hapa ni mwanakitaa wa pili ambaye anasema kwamba uongo au sapoti kabisa, yani yeye anakubali ukweli. Kwanza unatokea mtaa gani?
Mimi natokea mtaa wa Igogo.
Bwana Mwanaigogo huyo ametisha kinoma noma. Tuendelee kufuatilia wana mitaa. Oya, ukweli na uongo kipi kinauma? Bwana huyu hapa ni mwanakitaa wa tatu sasa. Anaye anaenda kutuambia kwamba ukweli na uongo kipi kinauma. Twende kazi. Bro, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Uko good?
I'm happy. Na hapa nimepiga Kiingereza.
Hapo?
Nimepiga Kiingereza.
Wewe ni vibe la wanakitaa hili. Sasa na mada yangu hapa kwamba ukweli na uongo kipi kinauma. Wewe uzungumziaje kwamba ukweli au uongo kipi kinauma?
Yaani inategemeana na mtu mwenyewe ambaye anakuambia ukweli na uongo. Sasa sijakuelewa unamaanisha mtu gani ambaye anakuambia hayo mambo ya ukweli na uongo. Mzazi, mpenzi, rafiki au nani?
Chukulia wewe kama wewe labda unamwambia mtu wako.
Yaani ni mtu wangu ananiambia mimi.
Mtu wako wewe ndio unamwambia kwamba ukweli na uongo. Ukimwambia unadhani kipi kita sense kidogo?
Vyote. Vyote vinauma.
Kwani
Yaani mpenzi wako anaweza akakucheat. Akakuambia kwamba mimi nakucheat na fulani, inauma. Na akawa nakucheat na sikuambia nakucheat na nani, ila ukaja ukajua akakudanganya kwamba yeye, akaja ukajua, inauma. Kwa hiyo ukweli unauma na uongo unauma. Hamna ubora hapo.
Bana, hamna ubora kati ya ukweli na uongo. Wengine wamesema kwamba ukweli unauma, wengine wamesema uongo unauma, lakini yeye kasema yani yeye vyote vinauma. Au kuna kingine cha kukazia juu ya hapo?
Yaani kiukweli uongo unauma kinoma, ila ukweli unauma zaidi ya uongo. Yaani uongo unauma, ila ukweli unauma zaidi ya uongo, na uongo unauma zaidi ya ukweli. Yaani vyote vinauma balaa.
Wanamitaa wako na vibe kinoma kuhusu hii hapa mada. Unauma. Join us me BIMMB News 4. Bwana umetisha kinoma.
Barida.
Kuna mengi ambayo tumewasikia wanamitaa wameelezea kuhusu ukweli na uongo kwamba kipi kinauma. Wengine wamesema ukweli unauma, wengine wamesema uongo unauma. Nipo hapa kufinalize na nipo kwenye script ya mwisho kabisa. Yaani hii tunaita funga funga. Sijaja kufunga kizembe wala kinyonge kwa sababu mada yenyewe sio ya kinyonge wala ya kizembe. Bana, na challenge yangu hapa. Kama mnavyoona kwamba hizi ni juisi za Jambo Products. Sasa niko na wanangu hapa wawili. Nataka wafanye challenge. Ndani ya sekunde 10 hizi juisi ziwe zimeshaisha. Tukiwa tunamaanisha kwamba mada yetu ya leo ilikuwa moto.
Usiniige, jambo ufungue.
Mada yetu ya leo ilikuwa moto kinoma noma. Bwana, sasa mimi nadhani challenge yetu ikaende kuanza. Ndani ya sekunde 10 tu juisi hizi ziwe zimeshaisha. Sasa kwanza kabla ya kunywa naomba mtulie kwanza. Bwana, utaenda kushinda?
Mbona unauliza majibu? Unajua kusoma?
Utaenda kushinda?
Yote inaweza katokea, kushindwa na kushinda.
Wote wanataka washinde. Na atakayeshinda atakunywa mwenzake ambaye hajashinda.
Wewe ngoja. Unywe ya kwangu. Mbona hebu soma kwanza ndugu mtangazaji. Hizi nutrition zilizokuwemo humu, yaani kuna energy. Aise mwanangu energy hapo ni feli sekunde 10. Hebu anza.
Mtangazaji sikia.
Anza.
Tusiwe tunaongea Kiingereza.
Atakufelisha wewe, atakufelisha. Anza, tuanze.
Kiingereza. Huyu anakuwa anaongea nini? Nutrition nini?
Nutrition. Kusoma hajasoma atamaliza 10 wewe.
mwenyewe. Usinichanganye mwenyewe.
Naenda kuhesabu 1 mpaka 3 kisha mnaenda kuanza. Subiri, subiri. Tulia, tulia.
Hamna na midadi miemko.
Moja.
Ya, sasa je.
Moja.
Paulo, Paulo.
Tulia, tulia, Naomba tulie.
Usiweke hapo.
Naomba mtulize chini.
Hapo, hapo.
Naenda kuanza. 1 2 3. Twende kazi. 1 2 3 4 5.
Kweli wewe
Umemwaga?
Hamna nyingine.
Hamna nyingine. Wa, hakuna nyingine, tuanze upya. Tuanze upya. Hapa goma draw. Hii ila nimemuua kidogo, yeye kamwaga. Yeye kamwaga.
Umemwagia wapi?
Kwa hiyo nani mshindi?
Chini, wewe umemwagia.
Nani mshindi? Maana hatujafika.
Ni mimi, mimi.
Ili hapa tuone mshindi nani, turudie.
Sikia.
Zingine hizi tuachane nazo. Leta nyingine.
Tukiacha hizi tutupe. Leta nyingine. Shida inapatikana.
Eh bana, tunataka kwenda kuanza nyingine, round nyingine. Tunataka round nyingine.
Lete, hata mkate lete tu hapa. Vizuri.
Wewe kushibia hapa eti.
Fursa hizo, fursa.
Leta.
Lete.
Naomba nikukumbushe tulikuwa na mimi BINNB04. Mada mtaani ilikuwa ni ukweli na uongo kipi kinauma. Unaweza uka comment hapo ukasema kwamba ukweli na uongo kipi kinauma. Dondosha comment yako hapo, share kazi hii, like pia na kucomment, au sio? Sasa tunaenda kuanza, au sio?
Lete.
Tukutane wiki ijayo.
Tena.